Kama vile ibada, kama vile kawaida, karibu tena katika makala mengine ya taarifa katika M24 TV. Kumbuka kwamba M24 TV inawaletea taarifa za burudani, taarifa za spoti, taarifa za siasa pindi zinapojili masaa 24 kwa siku. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwatch hii channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza subscribe, bonyeze bell ndio kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zozote za spoti, burudani ama siasa pindi zinapochipuka viganjani mwako. Kutakuwa na uchaguzi mdogo eneo la Emurua Dikirr. Hii ni baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wao Johana Ng'eno katika ajali ya ndege mapema mwakani, mapema mwaka huu. Na tumetazama ama tumeona jinsi siasa zinavyoendelea kule na vyama mbalimbali kujipanga kwa minajili ya uchaguzi huo mdogo. Hivi majuzi ama jana tu, wananchi wa Emurua Dikirr wamejieleza kwa kina kwamba hawataki katu kukiona chama cha UDA kwenye eneo hilo. Hizo ni siasa. Hata Ruto mwenyewe wanasema hawataki kumuona. Kwani how bad has it been? Ni nini hasa kinachoendelea katika chama cha UDA? Pia jana tu tumeshuhudia presa ya wale viongozi wa chama cha ODM wakitoa manunguniko yao kuhusiana na mkataba ama ndoa yao na chama cha UDA almaarufu broad based government, wakionyesha frustrations zao kulingana na jinsi wanavyohisi kwamba UDA haiwapeleki vyema. Na kuna taarifa ambazo hatuwezi kuziconfirm kwamba chama cha ODM kinatafuta ama kinapanga kukaa chini kufanya mazungumzo na chama cha DCP cha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Je, huu ndo mwanzo wa mwisho wa chama cha UDA na uongozi wa William Samoei Ruto? Langu jicho kutoka M24 TV, jina langu Moenga Gideon.